Mtazamaji, leo tuko katika banda la vipimo la Wakala wa Vipimo Tanzania, ambapo tunaenda kupata elimu kuhusiana na vipimo. Tumekuwa tukiona vitu mbalimbali tunauziwa madukani, namna gani tujue tutafahamu vipi kuhusiana na ubora wa vipimo, namna gani tunaweza kufanya vipimo. Karibu tumsikilize mtaalamu akituelezea namna gani tunaweza kufahamu kuhusiana na Wakala wa Vipimo wanafanya shughuli gani.
Asante. Habari, mimi naitwa Rosi Juma, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Wakala wa Vipimo. Katika moja ya majukumu ya Wakala wa Vipimo ni kutoa leseni kwa wadau wa taaluma ama tunawaita Weights and Measures Practitioners. Hawa ili ni wadau ambao wanatusaidia kufanya kazi zetu. Hapa tuna mafundi wa mizani, tuna waundaji wa mizani, lakini pia tuna wanaopima mita za gesi, wanaounda matenki yanayobebea mafuta, na pia kuna wanaotengeneza matenki ya kubebea mafuta. Wako wengi, lakini sasa ili aweze kufanya kazi hizi, huyu mdau ni lazima aombe leseni kutoka Wakala wa Vipimo. Hiyo leseni anaipata, hapo awali ilikuwa anaweza kuipata mpaka aende kwenye ofisi zetu za mikoa zilizoko Tanzania bara.
Utaratibu wa upataji wa leseni unakuwaje?
Utaratibu ni kwamba na mdau atafika kwenye ofisi yetu yoyote ambayo iko kwenye karibu naye, ambapo tuna ofisi katika mikoa yote Tanzania bara. Akifika kwenye ofisi atapewa fomu, ataijaza. Baada ya kujaza fomu hiyo atapangiwa siku ya kufanya mtihani. Mitihani hii inaratibiwa na ofisi za makao makuu. Kwa hiyo ataenda atafanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani, akipata matokeo yake ataambiwa kama amefaulu, ataambiwa sasa alipie kwa ajili ya kupata leseni, na hiyo leseni itabidi aje aifuate tena katika ofisi hiyo. Lakini kwa sasa tumekuja na mfumo, tangu mwaka huu umeanza, wakala imeandaa mfumo ambao mdau anaweza kufanya maombi hayo na kupata leseni yake kwa njia ya mtandao. Mfumo huo unaitwa Online Service Application ambao unapatikana kwenye link ya osa.wma.go.tz. Kwa hiyo mfumo umekuja kurahisisha na kuondoa ule urasimu pamoja na kumrahisishia mteja wetu ama mdau wetu kupata leseni yake kwa uharaka zaidi na kwa uhakika.
Pamoja na uwepo wa Wakala wa Vipimo, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo huko mtaani?
Changamoto zipo hasa kwenye matumizi ya mifumo, bado hayajawa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa sasa tunaendelea kutoa elimu, tumekuwa tukiwaelimisha wadau wetu kwamba utaratibu wa zamani umebadilika, sasa hivi leseni zote zitapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mwitikio umeanza kuwa mzuri na wengi wamesha apply na wengi wameshaanza kupata leseni zao kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kwamba watumie mifumo yetu ili kuweza kurahisisha kupata huduma zetu kwa haraka na kwa usahihi zaidi. Lakini pia tunajipanga kuendelea kuboresha kutoa huduma zetu kwa njia ya mtandao ili kumrahisishia mteja ambao wengi ni wafanyabiashara, kuendelea kuwarahisishia kupata huduma zetu kwa urahisi na kwa usahihi zaidi. Hapo mbeleni tunatarajia kuwa na customer portal ambayo hii ni mteja ambaye mwenye vipimo vyake ataweza kuingia kwenye akaunti yake na kuweza kuona taarifa za vipimo vyake vyote bila kuweza kufika kwenye ofisi yetu.
Kuna vitu ambavyo mmeweka kama viashiria, kwa mfano kuna vyakula, kuna nini hivi, mnahusikanaje navyo?
Hivi vyakula sisi tuna Wakala wa Vipimo ina jukumu la kuhakiki bidhaa zote zilizofungashwa. Kwa hiyo unavyoona hapa, kwa mfano, hii ni asali inafungashwa kwa gramu. Hii ni asali inafungashwa kwa gramu. Kwa hiyo anavyosema gramu 200, sisi ni kuhakiki kwamba mteja anayeuziwa ama hata mzalishaji anafungasha kwa usahihi.